Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka siku ya pili ya Januari mwaka 2025. Wapenzi watazamaji, kama wewe ni mtumizi wa mitandao ya kijamii na kama wewe ni mtu ambaye unaangalia habari kila siku kwenye vituo mbalimbali, umeweza kunotice kwamba Kithure Kindiki siku za hivi karibuni huwa haandamani na Rais Ruto kwenye mikutano mbalimbali ambayo rais anafika. Kikatiba, mahala ambapo rais anaenda, mfano kwenye hafla ya kitaifa, lazima naibu rais awepo amkaribishe. Mfano tarehe 31 Disemba mwaka 2024, kipindi ambapo Rais Ruto alikuwa Kisii County, walikuwa wanapaswa kukua naye Rais William Ruto. Kithure Kindiki hakuwa pale. Kuna taarifa ambazo zinazidi kutolewa reliable sources kwamba huenda Kindiki akaweza kuresign, but tunasubiri hilo. Tunaambiwa kwamba mambo si mazuri ndani ya serikali ya Bwana Ruto. Kuna tofauti kati ya Kindiki pamoja na Rais William Ruto. Katika kanda hii tunataka kuweza kuangazia hizi tofauti ziliweza kutokea wapi, na tunaambiwa kwamba Kindiki aliweza kupigwa slap upande wa Statehouse. Ni nani huyu ambaye aliweza kumpiga Kithure Kindiki slap? Ni nani huyu ambaye yuko na mamlaka zaidi? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Reason number one ambayo imeweza kufanya hujaweza kuona Kithure Kindiki huwa aandamani na Rais Ruto kila mahala ambapo anaenda. Kindiki hajaweza kuzungumza chochote kuhusiana na serikali ya Bwana Ruto. Number one, kuna taarifa ambazo zinatolewa kwamba siku za hivi karibuni, mwaka uliopita, Farouk Kibet, PA wake Rais Ruto, personal assistant, aliweza kumpiga slap Kithure Kindiki upande wa Statehouse. Tunaambiwa kwamba mtu ambaye anaitwa Farouk Kibet yuko na mamlaka kuzidi hata deputy president. Jina deputy president liko pale, lakini mtu ambaye ni msaidizi wa William Ruto ni Farouk Kibet na sometimes Oscar Sudi. Wao ndio wanapanga jinsi ambavyo mambo yanaenda katika hii serikali. Na nielewe wapenzi watazamaji, there is a reliable source ambazo ziliweza kusema kwamba the rumors that Farouk Kibet and Kithure Kindiki had a fight are true. Actually, it wasn't a fight. Kindiki was slapped for meeting William Ruto without Farouk's permission. I'm told nobody enters Statehouse without the clearance of Farouk Kibet. I'm also told Kimani Ichung'wah is not happy with how they are being treated in the state, in the house on the hill. Ndindi Nyoro was suspended from months ago and he has not been to Statehouse ever since. When Gachagua said that he was being mistreated by his juniors in Statehouse, Kithure Kindiki thought he was looking for sympathy to be Mount Kenya kingpin. Now, I'm told things are thick and he will likely resign. Nasikia wapenzi watazamaji, taarifa ambazo ziliweza kutolewa kwamba Kindiki na Farouk Kibet waliweza kupimana nguvu upande wa Statehouse ni ukweli kwamba Farouk Kibet aliweza kupiga Kindiki slap. Sababu ambayo iliweza kufanya eti kwamba Kindiki alienda akapatana na Rais Ruto bila ya ruksa yake Farouk Kibet. There was a time Gachagua yeye peke yake alituambia kwamba you cannot see William Ruto without Farouk Kibet's clearance. But now, ladies and gentlemen, I won't be astonished to conclude that these reliable sources might be true. Kwa sababu gani? Kuna kipindi ambapo Rigathi Gachagua aliweza kulia kwamba anateswa na watu wa karibu wake Rais Ruto ambao ni Oscar Sudi na Farouk Kibet. There was a time Rigathi Gachagua aliweza kutuambia kwamba aliweza kuitwa stupid na watu ambao wanafanya kazi upande wa Statehouse, na hilo jambo alikufanyiwa hatua yoyote. Yes, Rigathi Gachagua.
Sometime I really feel very bad that I was so brutal on a man who was my great friend, my confidant, my brother, my kinsman. I was so brutal on him. And his crime was only one, saying Raila is a good man. And then the man I said, we don't want Raila Odinga, we want William Ruto. Then he comes and says the same thing. I felt very stupid. In fact, another day, a very senior person abused me at the airport and called me stupid 5 times.
So kipindi kimoja, kipindi ambapo Rigathi Gachagua alikuwa analia akisema kwamba anateswa, watu wengi walifikiri kwamba Rigathi Gachagua anatafuta sympathy. Sasa hivi imeweza kubainika wazi kwamba utakuwa kama deputy president, but mfano mwenye anafanya kazi ya deputy president ni Farouk Kibet. Yeye ndiye anaamua kila kitu. Wewe deputy president, mfano wewe, kitu ambacho unahitajika kukifanya ni kuweka signatures. Na nielewa mpenzi mtazamaji. So kitu ambacho kimeweza kuleta utofauti mpaka Kithure Kindiki haonekani mahala ambapo William Ruto yuko, it is because it is alleged that Farouk Kibet slapped Kithure Kindiki by none other than Farouk Kibet. So kama sasa hivi William Ruto anatesa watu hivi na wandani wake, kama wale watu ambao wanakaa karibu na Rais Ruto, they are mistreating even the deputy president, kipindi ambapo ni first term. What about wakichukua second term, kipindi ambapo wanajua kwamba hakuna kenye mtawafanyia unless 2032 ifike. Number two, ladies and gentlemen, kitu ambayo inafanya Kithure Kindiki ameweza kuenda chini ya maji kabisa, inasemekana kwamba Kindiki got a cold reception from Ruto's allies when he did what we call an interview with some senior media houses in Kenya. Tunaambiwa kwamba kuna kipindi ambapo Kithure Kindiki aliweza kufanya interview na our local, it is not even local media, aliweza kufanya interview na vyombo vya habari. Farouk Kibet, wandani wa Rais Ruto, wabunge wote kutoka upande wa Mlima Kenya walikuwa wamemwambia Kithure Kindiki kwamba enda uhakikishe kwamba umeweza kumchafulia Rigathi Gachagua jina katika hiyo interview. Kama unakumbuka ile interview ambayo Kindiki aliweza kufanya, aliambiwa kwamba aweze kusema kwamba Rigathi Gachagua hakukuwa anafanya kazi, Rigathi Gachagua ni mkabila. Lakini kipindi ambapo Kindiki aliweza kufika kwa ile mahojiano, aliweza kumuita Rigathi Gachagua ndugu yake, akasema kwamba maybe kama kuna tofauti za kisiasa hizo ni za kisiasa, lakini yeye na Gachagua ni ndugu, wakiweka siasa kando. Hicho kitu tunaambiwa kwamba hakikuweza kuwaingia vizuri wandani wa William Ruto, so they gave him a cold reception. Tunaambiwa kwamba kuna hii reliable sources ambayo iliweza kusema aje? It is said that before his interview with media stations, Kithure Kindiki had been instructed to expose Rigathi Gachagua as incompetent, someone who is tribal, but Kindiki declined, saying that he could not badmouth Gachagua because he considers him as his brother. So hicho kitu hakikuweza kufurahisha wandani wa Rais Ruto. Number 3, kitu ambacho kimeweza kufanya Kindiki ameweza kukosekana kwenye mikutano ya Rais Ruto mingi, na tunaambiwa kwamba kuna utofauti na Gachagua, yani Kindiki huenda ka resign, It is because of the continuous abductions. Unajua, lakini hii sikubaliani nayo because Kindiki kipindi ambapo alikuwa mamlakani alifanya nini? Aliweza kusimamia Gen Z wakauawa kipindi ambapo alikuwa ni Minister of Interior. Alisimamia Gen Z wakauawa. Lakini tunaambiwa kwamba kipindi hichi ambacho ameweza kuingia naibu rais, mambo yale tena yameweza kumfuata mpaka kwenye cheo chake. Wandani wake kutoka nyumbani upande wa Mount Kenya wanakamatwa. Tuko na Brian, alikuwa anaitwa nani yule? Kuna kijana mwenye aliweza kutekwa nyara mwenye anaitwa Bill Mwangi Mutita, waliweza kutekwa nyara. Those are from Mount Kenya. Parents are crying for their kids and Kindiki is there. So inasemekana kwamba hayo mambo hayakuweza kuendana vizuri na jinsi ambavyo wanazidi kukuwa abducted watu kutoka upande wa eneo la Mlima Kenya. So tunaambiwa kwamba yale mambo ambayo Gen Z waliweza kuuawa yalimweka Kindiki mahala pabaya. Hakukuwa anataka mambo mengine yaweze kujirudia, ikilinganishwa kwamba yeye ni profesa wa sheria, anajua kila ambacho kinaweza kikatendeka. Anaweza akachukuliwa mahakamani kwamba kipindi ambapo alikuwa ofisini kama deputy president, kuna wale ambao waliweza kutekwa, wengine wakauawa, wengine wakafanyiwa nini. So hataki mambo hayo yaweza kujirudia. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Umeweza kusikia kitu ambacho kimeweza kufanya Kindiki ametulia. Kuna mtu ambaye yuko ndani ya Statehouse mwenye uwezo ukaona William Ruto kabla ya kupitia kwake anaweza akakupiga slap vibaya sana. See you in the next video. God bless you. Kindiki anaweza akaresign wakati wowote.